Si Mungu wetu ni mwema. Mwaka mpya ameanza kudhihirisha. Tupigie Mungu wetu makofi sasa. Amen. Amen. Asante wageni wetu, karibuni. Tujisikie tuko mahali pazuri. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo sitaki kupoteza wakati, kama vile nimetangulia kusema, Mungu wetu ni mwaminifu. Mwaka mpya Mungu ameanza pamoja nasi, na kama vile nimesema, kweli tuliingia asubuhi tukaanza na ubatizo. Bwana asifiwe. Na kuna mengi siku ya leo Mungu ametuandalia, na sababu Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Tuko hapa na viongozi wetu. Nataka wakati huu nimkaribishe Reverend aweze kuintroduce pastors wetu hapa. Baadaye atamkaribisha bishop wetu, na sababu naona tuna mgeni ambaye naye ni bishop wetu. Nataka niseme Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Kwa hivyo tupigie Reverend wetu makofi anapowakaribisha pastors wetu.
Na kwa sababu tuko na wengine, kwanza nitakaribisha wewe dada, na wewe ni mchungaji wetu pale prison, hata kama ulikaribishwa, maana hawa hawakuwa hapo. Karibu kutusalimie na utuambie jina katika jina la Yesu. Tupigie makofi.
Bwana asifiwe. Siwezi choka kusalimia. Amen. Hata nikiketi tena niambie simama, sitasimama. Sikilivi ya kusimama. Amen. Wacha nichukue wakati huu pia nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijulisha nyinyi, maana singejua nyinyi. Ni Mungu amefanya, tumefanya nini? Na being the first month of the year, nashukuru Mwenyezi Mungu because hii ndio kanisa yangu ya kwanza nimeattend. Amen. Na Mungu mwenyewe hakika ni wa mipango mipya na mipango ambayo ya kufurahisha. Amen. So mimi naitwa Pastor Josephine. Vile nimewaambia tunafanya na pamoja na Madam Pauline, and I'm happy at least to come to our church. Nimekuja kuona Kenya aliniambia. Unajua labda alikuwa ananiambia niko wapi, nimetafuta nikasema kumbe mko hapa jirani, hamjawahi nialika.
Tutakualika.
Leo amenialika.
Hata sisi tutakualika.
Mungu akubariki mchungaji.
Tumpigie dada wetu makofi. Asante. Asante. Mungu akubariki. Wazee wa kanisa simama na mashemasi wa kanisa hili letu. Hawa ndio wazee wa kanisa letu na mashemasi, na ndio tunafanya kazi hii ya Mungu tukiwa na ushirika mmoja. Tuwapigieni makofi. Mungu awabariki. Na kwa sababu msingependa nipoteze muda, dada wetu mchungaji mtumishi wa Mungu, karibu salimia kanisa la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Kwa majina naitwa Pastor Tony Chelangat Mark, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amen.
Jamani, tuna wachungaji wale tunafanya kazi nao katika roho chachi hii yetu. Ninaongea hivyo maana kuna wageni. Pastor Zakaria na Pastor John, karibieni hapa. Mimi sitakusemea jina.
Wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Zakari Ng'ang'a, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amen.
Amen. Tupige makofi.
Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa our region overseer na wageni wake na reverend na kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Pastor John, nimeokoka, nampenda Yesu. Tubarikiwe.
Amen. Tupige makofi. Basi sababu nilifanya hivyo, Ni kwa sababu singependa nipoteze muda, na kwa sababu mchungaji amekuja na mtumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi ambaye tumefanya kazi miaka mingi na yeye, ninataka tusimame sisi wote, Bishop, ili tuweze kupatiana nafasi uchukue jukumu ili ukaweza kufanya mambo yote ukimkaribisha ndugu wetu, ili katika madhabahu uweze kusimama. Karibu. Tumpigie makofi.
Bwana asifiwe. Tukae, tukae. Kwanza kabla sijanena na kuleta wale tumekuja na wao, nataka niombe msamaha maana nimechelewa kidogo.
Kwa kuwa yeye ni mwaminifu kwangu. Na pia nasema ni asante kwa Bishop pamoja na Reverend mwenzangu. Hakika kazi hii tumeifanya tangu wakati nilipopokea Yesu tarehe 28 mwezi wa Disemba ndio nilimaliza 50 years. Kwa hivyo namshukuru Bwana, maana hakuna siku nimepumzika, ila tu Bwana amekuwa kiongozi, amekuwa msaada kwangu pamoja na familia yangu, na vile vile sasa hivi nimesha retire. Haleluya. Lakini Bishop akaniambia kwamba nikae na yeye maana ananihitaji bado. Kwa hivyo namshukuru Mungu hata kwa hatua hiyo alinifanyia, na vile vile nashukuru kwa viongozi wa church yetu hapa JOGOO, maana bila viongozi kanisa litaendelea. Kwa hivyo nawaomba washirika, shikamaneni pamoja na viongozi na Reverend wetu, kazi isonge na ipanuke ili watu wa Mungu waweze kuenea kila sehemu. Na vile vile nimeshukuru Mungu kwa kuleta wapendwa wawili wale mashujaa ambao ni machipukizi mazuri sana. Tusimame na wao, tuwatie moyo, hakika kazi itasonga. Kwanza kuna mmoja hapa anahubiri kwa redio, mimi ni mshirika wake wa redio. Wote wapigie makofi.
Kwa hayo ambayo yamekwisha pita. Kwanza nataka niseme ninashukuru Bwana sana kwa sababu ya ndugu yetu Reverend Mwangi pamoja na hao wachungaji na wazee wa kanisa kukubali leo niweze kuwa ndani ya kanisa hili ili niweze kuja kufanya ibada pamoja nanyi. Nimekuwa hapa kwa tukifanya ibada zingine tofauti, lakini wakati wa Jumapili kama sasa leo ndio nimepata nafasi. Kwa hivyo Reverend na wachungaji na wazee, Mungu awabariki sana. Nyinyi mnajua ninawapenda na si ile upendo wa kusema kwa mdomo. Maana sisi tunamsema Wakisii wanasema wanjiku ama iso mioyo yetama nini, na kwamba kuna ile upendo wa macho, lakini ndani ya mioyo watu hawajuani kabisa. Na kama kuna upendo ambao Mungu anatazama ni ule wa Ibrania waamini wa Rumi nasema upendo usio na unafiki. Unamwambia mtu ninakupenda na ni kweli kwa moyo wako, unafanya nini? Unampenda. Pia nataka nishukuru Mungu wetu kwa sababu amekuwa mwema kwangu, aliniokoa nikiwa kijana, nimekuwa mzee na amekubali niweze kutumika ndani ya nyumba yake. Na pia nishukuru Mungu sana kwa sababu ya kumleta baba yetu ambaye amepumzika, Bishop Njoroge kutoka Nyeri. Kweli alimleta hapa Kisii akiwa na sababu. Maana Mungu anapopanga mambo yake hapangi kama watu. Alikuja hapa kama mtu ambaye amekuja kufanya kazi ya serikali, ambaye aliajiriwa kule Nyeri akapewa transfer kuja Kisii. Lakini Mungu akimleta hapa alikuwa na nia. Na nia kubwa ilikuwa ni kwa sababu ya maisha yako wewe. Maana pengine kama si Mzee Njoroge aliyekuja hapa Kisii, pengine leo hatungelikuwa pamoja hapa. Hivyo huyu mzee alifanya kazi nzuri sana. Na nataka niwaambie ndugu zangu na dada yangu, Biblia inasema Mungu si mtu hata msahau kazi aliyofanya. Maandiko inasema kazi yake ilifanya nini? Ilimtangulia. Kwa hivyo kama baba tunashukuru, na pia tunashukuru kwa hiyo kazi nzuri ambayo tumeiona imetendeka hapa. Tuna sababu zote za kumuinua. Karibu, karibu mchungaji. Karibu. Karibu. Yeah, hiyo ndio nilitaka niseme. Nafikiri asante sana. Karibu Reverend. Tutapata nafasi baadaye, maana tumeingia sasa kwenye ibada. Kingine kipindi kile tutamkaribisha naye atusalimie. Ndio nitaka kusema. Na pia nitoe shukrani zangu kwenu nyinyi. Mmesimama pamoja nami kwa sehemu kubwa sana. Huko nje nina gari nzuri nzuri sana ya kisasa, hata nikisimamisha mahali watu wanaona bishop amekuja. Nilikuwa na gari kama mzee ambao nilikuwa navuta mafuta na mdomo, nikaweka kwa kapeleka. Sasa mara nyingine nilishindwa kwenda nako, kanafika njiani kanakwama, naambia watoto kuja mnisukume, kanastuliwa. Mara nyingi tukienda hakuna breki, tunaweka mawe yasiteremke. Lakini kwa sababu ya upendo wenu na ndugu yetu Kariuki Baba Chege, huyo mtu ni wa Mungu. Na ninataka kuambia Mungu si mtu, atamuinua na atamtendea mazuri. Mlifanya kazi nzuri, maana kanisa ambalo niliongoza kutoa pesa nyingi sana ni JOGOO Local Church. Pamoja na Local Church mbili, ungeunganisha pesa zote zitolewa region nzima, zilishinda. So pamoja na JOGOO walitoa pesa nzuri sana. Na kila awamu ambayo tumeweka hakuna mahali sote imechelewa, imelipa na ikapita, na JOGOO imetoa na ikapita. Kwa nataka kuambia Mungu wa neema awabariki sana. Basi niseme nini kuliko hiyo? Mlikubali mara muda unakimbia ili tuende kwa neno la Mungu tuweze kuokoa masaa. Na nataka neno ambalo nataka kuzungumzia ni juu ya kumtumikia Mungu na ni faida gani tutapata juu ya kumtumikia Mungu, tutapata faida gani? Hili ni neno ambalo sitaki kulisoma, lakini nataka nikoti tu. Ukisoma kitabu cha Malaki, sitaki kusoma lakini nataka kukoti. Kuna mahali ambapo Biblia inasema hawa Waisraeli walikuwa wanauliza tumepata faida gani au tutapata faida gani kwa sababu ya kwenda mbele za Mungu kwa machozi tunapomtumikia. Walikuwa wanauliza swali. Lakini kule chini Mungu aliwajibu, aliwaambia mwisho mtakuja kuona kweli watu waliosimama pamoja na Mungu na ile faida ambayo walipata duniani na ile faida watapata watakapofika kwenye kiti cha neema cha Mungu kule mbinguni. Tusome kitabu cha Waebrania 6 tuanzie aya 9 na 11. Waebrania 6 ndio neno letu. Na neno langu nataka kuzungumzia ni juu ya kumtumikia Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Maana hii ndio tumeitiwa na tunafanya kwa sababu tumepewa majukumu ya kufanya. Na sana sana neno hili nataka kulielekeza kwa wachungaji wako hapa wanne ambao tunaenda kuwasimika leo. Ingawa nitasoma neno wakati ambao itafika ya kuwaombea, lile neno la kuwaombea, lakini maneno haya nataka kuzungumzia ndugu zangu, nataka muyabebe kwenye moyo sana kama watumishi, na yanaweza kuwasaidia na yanaweza kuwainua. Mimi ambaye nasimama mbele zenu ninaweza kusema ya kwamba ninakuwa ushuhuda hata kwa watu wengine, kwa mzee kama Samuel Makori. Wanajua mwanzo wangu, wamejua mahali ambao nimetoka, wamejua kule kwenye nyenyekea kwangu, wamejua vile nimekuwa mtu wa kuwatumikia na kufanya kazi pamoja na hao wazee nikiwa chini yao. Na ilifika kiwango ambayo Mungu aliona inastahili kunikubali nifanye kazi kuliko hii ya kutumikia watumishi tu, nilitumikia hata na kanisa pia. Na tena si Kisii peke yake, hata na nje ya Kisii. Ikifikia hivyo, ninaweza kusema ni kwa sababu ya yale mambo ambayo Mungu anaona mtu anafanya kwa moyo. Inasema hivi, ukisoma Waebrania 6 tuanzia yake 9. Basi wapenzi, ijapokuwa twanena hayo kuhusu habari zenu, tunaamini mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo ya wokovu. Maana Mungu si mdhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lenu lile mlilodhihirisha kwa ajili ya jina lake kwa kuwahudumia watakatifu. Na hata hivi sasa mungali mkiwahudumia. Nasi tunataka sana kila mmoja wenu adhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe kama hao wasiridhio ahadi kwa imani na uvumilivu. Maneno ambayo tumeyasoma, ndugu zangu na dada zangu, yamenenwa pamoja na mtumishi wa Mungu Paulo akiliandikia kanisa la Waebrania. Kanisa la Waebrania ni kanisa lilikuwa kama nyinyi, vile tunaweza kusema kanisa la JOGOO. Ilikuwa ni assembly ya Waebrania, watu ambao walikutana wakiwa pamoja, wakiweza kukubali Yesu na kumuitikia na kuanza kufanya kazi yake. Maandiko inasema ni miongoni mwa makanisa ambayo watu walijitolea kwa moyo, wakawa mfano mzuri sana katika Yerusalemu zamani zile. Na maandiko ya Mungu yanasema kwa sababu ya ile utumishi wao na ile kazi walikuwa wanafanya, Paulo alipoenda kwenye sehemu zingine akifanya kazi ya Mungu, alikumbuka hili kanisa la Waebrania. Aliandika barua. Kuna mambo mengi amewazungumzia kutoka juu, kuna mambo mengi amewasifu nayo, kuna mambo mengi amewafundisha na wanastahili kufanya, vile wanastahili kuishi, kumtumikia Mungu, na vile wamama wanastahili kuwa ndani ya nyumba ya Mungu, jinsi wazee wanastahili kufanya kazi ya Mungu, na hata vijana na hata watoto. Ana mambo mengi kwenye kanisa la Waebrania anazungumzia. Ilipofika hiyo 6 aya ya 8 kwa malizi yake anasema, basi ijapokuwa tuanena mambo mengi kuwahusu au kuhusu habari zenu, tuamini ya kwamba kuna mazuri mengi zaidi yako ndani yenu. Ingawa tunanena uzuri wenu, hatujakata tamaa ya kwamba mtakwamia au mtasimamia pale. Tunaamini bado kuna mambo mazuri yataendelea kuonekana, na yakiwa ni mambo ya wokovu. Ukisoma 10 anawakumbusha habari za Mungu. Kuna neno kubwa sana ndugu yetu Paulo anatumia, maana Mungu si mdhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile ambalo mlidhihirisha kwa ajili ya jina lake kwa kuwahudumia watakatifu. Unajua mwanadamu ni mdhalimu, anaweza kugeuka. Si kama unajua. Mimi nimewahi kuajiriwa mahali, hata wakati mwingine zamani nikafanya vibarua. Nimefanya kazi nzito na nilifanya kwa upendo, kwa moyo, maana nataka nahitaji pesa. Lakini mtu tulikubaliana shilingi 500, na kwa sababu anataka kunikata, anakuja anaanza kusema hapa hukulima vizuri vile nilikwambia, hapa kuna makosa, hapa utarudia na lazima utarudia shamba lote. Yaani anajaribu kutafuta makosa ili nikuasiki kiwezekana hata pesa nimwachie. Wakati mwingine anasema tulikubaliana 500 na kwa sababu umelipa vibaya sasa kupatia 500, sasa kupatia shilingi 300. Kwa ajili ya umaskini na ile shida mtu alionayo unakubali tu, lakini si kwa upande moyo ukiwa umevunjika sana. Unaenda kukumbuka huyu alinitendea vibaya. Ninakumbuka kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi hapa Nyanjwa Mission na alikuwa mtu mkubwa sana. Nilikuwa nafanya kazi ya mikono wakati wa mjengo. Tukafanya mwezi mzima hajatulipa. Mwezi mzima. Na unajua watu wa mjengo wanalipwa kila wiki. Ikifika Ijumaa tunalipwa. Maana tulikuwa tunafanya siku tano kwa sababu yeye ni wa Jumamosi na mimi wa Jumapili. Kwa hivyo wale tulifanya tulifika siku ya Ijumaa tunalipwa. Ijumaa jioni tulikuwa tunalipwa. Lakini yeye alikataa kutulipa mwezi mzima, wiki 4. Kumbe anajaribu kutafuta makosa. Siku moja akaweka kijana moja akachukua mfuko mbili ya cement. Yeye akamweka mwanadamu. Sikaanza zikabidwa mahali fulani. Basi tulipofika siku ya Jumatatu tukasikia ya kwamba cement zilibwa. Sasa tukasema sisi hatuna shida kwa sababu sisi tulimaliza kazi vizuri Ijumaa tukaenda, na kwa sababu kuna wale ambaye wanahusika, yule ambaye anachunga store, yule watchman ya usiku, hao ndio wanaweza kuulizwa. Lakini tukapata yeye ako juu sana. Akaita askari mmoja wa AP, akamweleza nataka usitue hao watu mpaka wakubali hizo pesa zao ni nyingi, siwezi kuzipata zote. Na unajua si pesa nyingi tulikuwa tunalipwa kwa siku, tulikuwa tunalipwa shilingi 20 siku. Kwa hiyo wiki mzima ni shilingi 100. Sasa 100 ukiongeza wiki 4 hizo ni shilingi ngapi? 400. 400 anataka kutukata 200 200 tuende kununua simenti ambayo hatujachukua. Na tumefanya kazi hiyo kwa moyo na kwa upendo na kujitolea na nguvu. Lakini mwisho alitukata zote. Mafundi walikuwa wanafanyia 40, sisi watu wa mkono tulikuwa tunafanyia shilingi 20. Na mwisho tulikatwa pesa. Na tulipokatwa pesa nikiangalia kweli, mbona huyu mzee anatukata pesa? Tumefanya makosa gani? Hakuna makosa. Kumbe mwanadamu ni mdhalimu. Mdhalimu ni mtu ambaye anaweza kula mtu haramu. Wengine nyinyi ni wafanyabiashara. Si umewahi kupatia mtu vitu yako, anasema vizuri sana maneno matamu, tafadhali nitakuletea nitafanya. Akizaenda unafuata mpaka karibu kuleta serikali. Na mwisho atakwambia sasa hivi mtu unafuata kama mtu maskini. Si ngoje tu tutapata kwani hujakuwa na deni ya mtu. Amekugeuza meza kusema mambo mazito sana kama unasaka. Lakini Mungu ambaye tunazungumzia, ambaye macho yake hayajawahi kuzimika, Biblia inasema yeye si mtu aisahau kazi yetu. Yale ambayo unatenda mbele zake, ndugu yangu na dada yangu, atakulipa duniani tunapongojea malipo ya mbinguni. Anasema vizuri sana kwenye maandiko, kama mtakubali na kutii sauti yangu, mtakula mema ya nchi. Utajiri wa nchi mtaukula. Tutaishi vizuri, tutakaa vizuri, tutapata yale tunahitaji tunapongojea uzima wa milele. Bwana ndugu yetu kuelekea chini anasema si hivyo tu, bado tunataka mtu yeyote katikati yenu asiwe mvivu. Kama ni mtu wa kuomba, umepewa huduma ya kuombea kanisa. Dada yangu, njoo kanisani, si lazima uwe na watu. Kuja hata kama ni peke yako. Weka magoti chini, ombea watu wa Mungu, ombea kanisa, ombea nchi. Omba juu ya kazi ya Mungu, ombea watumishi wa Mungu. Mungu anaangalia hiyo kazi yako. Kama ni mzee, usione kana kwamba kazi yako ni ya chini sana. Hiyo ni kazi ya maana unafanya. Na kila mtu amewekwa mahali pake. Unajua sisi ni mwili mmoja, si ndio? Sasa mwili wangu si uko na viungo vingi? Kuna mikono, kuna macho, kuna mapua, kuna mdomo, kuna miguu, kuna masikio. Na yote si inafanya kazi. Ni gani ambayo inafanya kazi nzuri kuliko ingine? Hakuna. Saa hii ninazungumza na miguu, si ndio? Mkono ndio umenisikia microphone. Macho yanawatazama, yanatazama Biblia. Mdomo unanena, masikio yanasikiliza. Sasa ni gani ambayo unaweza kusema nikiondolewa hiyo, afadhali hii itoke nibaki na hii? Mungu alipokuumba aliona viungo vyote vinatosha na vinafaa. Hivyo ndivyo ilivyo kwa kanisa. Hata yule ambaye anafagia kanisani, hiyo ni kazi ya maana sana anafanya. Kwa Mungu hakuna kazi kubwa na ndogo, zote zinaitwa ni kazi na zina malipo mbele za Mungu. Bora tu mtu afanye kazi ya Mungu kwenye moyo na upendo na kujitolea bila kuangalia nyuma. Hapa chini alisema mkifanya hivyo bila ya kuangalia nyuma, tuna malipo kule mbele. Kuna watu wachache ambao ningependa kusoma sana kwa ufupi, walitumikia Mungu na tuone vile Mungu aliweza kuwakumbuka. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 10, ukisoma 1 uende mpaka 6. Hapa kuna mtu ambaye alimtumikia Mungu kwenye moyo, na alipotumika Mungu anasema kumsahau. Inasema nini? Matendo ya Mitume 10 kusoma kuanzia 1. Kaisaria, jina lake Kornelio, jemedari wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia, akamwambia Kornelio. Akaondolea macho, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi tuma mtu Yafa akamwite Simoni aitwaye Petro, naye mtengenezaji ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakwambia ya kupasayo kuyatenda. Kornelio alikuwa ni mtu wa dini, hakuwa ameokoka. Nataka nikuonyeshe Mungu ni mwaminifu na si mdhalimu na ni wa kweli. Juzi niliambia watu nilipokuwa Transmara, Wiki jana nilikuwa Transmara, ndio nilifungulia mwaka. Wale watu wa Transmara walikuwa wamenikaribisha huko, na nilipokuwa mbele zao kuna maneno ambayo nataka kusema niliwashauri. Hapa Kornelio alikuwa ni mtu wa maombi, mtu wa dini, lakini mtu wa maombi, na tena mtu ambaye alisaidia watu na kutoa sadaka zake katika nyumba ya Mungu, ingawa alikuwa mtu wa dini. Nilipokuwa kule Transmara nikawaambia sheria ya kumtumikia Mungu au kumtolea Mungu, hiyo haijali kama umeokoka au hujaokoka. Neno la kutoa, hata kama ni mlevi ambaye anakaa kule duniani, lakini mikono yake anasaidia maskini, anasaidia watu, anatoa, anafanya, hiyo sheria ya kumrudishia, kumlipa, kumbarikia inafanya kazi kwa watu wote. Wewe angalia wale wanasiasa, wachana na wale wananunua watu, lakini unaona mwanasiasa ambaye anapita anasaidia watu, anasomesha watu, watoto wa watu, anafanya mambo mazuri kwa watu, si kwa sababu yeye anataka siasa au ni mwanasiasa, lakini anatunga hilo la kusaidia. Ufuate historia yake baadaye, Mungu anamuinua. Wengine wale ambao Mungu hawainui wanageuka kuwa wezi, wanafanya kazi ya kuiba ili afikie wengine, ndio wanatuibia ili atuletee tena. Na mara nyingi anatoa rushwa, ile matoleo yake si kwamba anatoa kwa sababu anataka kusaidia watu, anatoa kwa sababu anatupatia rushwa, kuna kitu anatafuta kwetu. Unajua, nilikuja kwako nikuletea kitu kwa kukupembeleza, hiyo si kukusaidia, si kufanya kwa sababu nilikuwa na moyo, nimekuja kukununua, nimekupatia rushwa. Kwa hivyo rushwa ni tofauti na mambo ya kujitolea. Kornelio hakuwa mtu wa kutoa rushwa, alikuwa mtu wa kusaidia, na alikuwa jemedari ambaye aliongoza kikosi cha wanajeshi na alikuwa mtu mkubwa sana. Maandiko inasema yeye aliomba Mungu tu, hata kama hakujua kuomba vizuri, alikuwa mwombaji na alifanya kazi ya Mungu. Siku moja Mungu akiwa mbinguni akaona mtu huyu afanye kupokea baraka tu za dunia, anastahili hata kuja kwangu, lakini njia ya kuja kwangu hajaipata, lazima nimuonyeshe vile atakuja kwangu. Akamtumia malaika. Malaika alipomtembelea, Biblia inasema alisuka, akauliza Bwana kuna nini? Akamweleza, sala zako na sadaka zako zimefika kwa Mungu, zimekuwa ukumbusho. Sasa nataka ufanye hivi. Huko Yopa kuna mtu anaitwa Petro, anakaa kwa nyumba ya mtu anaitwa Simeon ambaye anatengeneza ngozi. Utaenda kwake umwambie umedai akuje hapa. Akifika atakueleza mambo ambayo yanastahili uyajue. Na unajua Petro alikuwa mtu mbaya sana, wale walikuwa na ile roho ya zamani wa Israeli hawezi kushiriki na watu wa mataifa mengine. Na Yesu amekuja ameondoa kiambata, amepatanisha watu wamekuwa mtu mmoja. Maana wote walimwamini Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio maana wakati umeokoka sasa hakuna Mkikuyu, hakuna Mkisii, hakuna Mjaluo, hakuna Mzungu, sote tutakuwa ni watoto wa Mungu. Maana Mungu amekiondoa kiambata. Ile roho ya ukabila inatoka na nini? Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini bado Petro hata kama alikuwa ameokoka, alikuwa na hiyo roho. Mungu akamtokea na yeye, alipotokea yule, unajua Mungu anajua vile anapatanisha mambo, akamtokea. Petro naye akiwa mbele za Mungu kama mtu anaomba, akaona mbuzi imeletwa, kuna nyama za nguruwe, za punda, za nini nyingi zimeletwa. Na unajua Waisraeli sheria ilikuwa inasema wasikule samaki ile ambayo haina maganda. Kwetu hawakuruhusiwa kula nguruwe, kuna wanyama fulani walikatazwa. Na Mungu alikuwa na sababu ya kuwakataza katika Agano la Kale, lakini Agano Jipya Yesu alisema hiyo yote imefanya nini? Imeisha. Na akasema yeye Mungu amebariki, mtu mwingine asiseme ya kwamba amelaaniwa tena. Sasa Petro akiwa huko, Mungu akamwambia simama uchinje ukule. Akasema mimi hapana. Mimi ni mtakatifu, vitu kama hivi hapana kulanga. Mungu akamwambia usiite chochote ambaye Mungu ameleta mbele zako ni kichafu. Maana Mungu atuletee vitu vichafu. Na ndio Biblia inasema baraka za Mungu hazina majuto. Mungu hawezi kukubarikiwa hata kujuta kwa nini? Mungu akikubarikia na watoto, hataki ujute kwa ajili ya watoto. Ukitokea shida kuna kitu fulani ambacho tunastahili kufanya matengenezo. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu akubarikia na mali, hataki ujute kwa ajili ya mali yako. Hakiwango mali itakuja ikutoe kanisani. Ukiona mtu amepata pesa na amekataa kuja kanisani, basi mtu huyo kuna kasoro ambaye tunastahili kufanya matengenezo. Mali yetu yamekuja ndio tumuinue Mungu sana.
Kupendeza mbele za Mungu. Ndio ibada yenu yenye maana. Sasa Petro alipotokewa baadaye akitoka kwenye maombi yale anashtuka nini inaendelea, akapata mtu anamwambia nimetumwa na mtu ambaye anaitwa Kornelio na ni mtu wa mataifa, anasema uende kwake. Akajaribu sasa, Mungu akamwambia toka, fuatana na hao watu, mimi ndio nimewatuma. Akaenda pamoja na wao. Alipofika huko, Kornelio akamsudia, akamwambia mimi nilikuwa kwa Mungu saa 9 nikaona maono na malaika akanitembelea, sikia vile aliniambia, akaniambia nitume ripoti. Sasa wewe ukikuja ndio utakuja kunieleza. Petro akasema yo yo yo. Kumbe Mungu amekubali hata watu wa mataifa wanastahili kupokea wokovu. Biblia inasema akamhubiria Kornelio habari za ufalme wa mbinguni. Kornelio akaokoka siku hiyo pamoja na nyumba yake. Na siku hiyo hiyo Kornelio akabatizwa pamoja na nyumba yake. Kornelio alikuja kujulikana na Mungu kwa nini? Kwa sababu ya kutumikia Mungu. Kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Alikuwa mtu wa kuomba hata kama aliomba maombi ya dini. Alikuwa mtu wa kujitolea. Ingawa alijitolea kwenye moyo, si kwa kulazimishwa. Alitoa kwa Mungu katika dini yake, alitoa kwa watu, alisaidia maskini, alifanyia watu wote. Maandiko inasema baadaye Mungu akaona mtu huyu amefanya mazuri, asipate kubarikiwa duniani peke yake, apate na baraka ya mbinguni. Kornelio alipookoka alipata kitu kikubwa kuliko mambo yote. Petro alipokuwa hapo, Kornelio alijazwa na Roho Mtakatifu na pamoja na watu wake. Unajua kama kuna mtu ambaye Mungu alifanya miujiza kwake ni Kornelio. Siku hiyo hiyo akaokoka, siku hiyo hiyo akabatizwa, siku hiyo hiyo akajazwa Roho Mtakatifu. Akapokea baraka zote za mbinguni kwa mara moja. Petro akasema, ikiwa Mungu anaweza kujaza watu hawa Roho Mtakatifu, kumbe Mungu hana upendeleo. Kutoka hapo Petro naye akafunguka, akaondolewa na roho ya ukabila, akaanza kuhubiria watu wote. Kanisa, Bwana asifiwe. Huyo ndiye Mungu nimekuja kukuambia, anakujua mama, anakujua mzee, anakujua kijana, anakujua pasta. Unajua nyinyi mmeanza kazi wakati mzuri. Na ni kweli. Nyinyi mmeanza kazi wakati mzuri, mshukuru Mungu. Wakati watu wako tena hakuna vita. Hata najua wakati Jehova alianza kazi, alitukanwa, aliwekelewa maneno, alikataliwa nyumba za watu, alikimbishwa, aliinua mikono. Yule mzee aliinua mikono, alijikaza mpaka mwisho, maana alijua ni nini anataka kutenda. Na kama angejikaza, Baba Ruth leo ungelikuwa hapa. Kule kujitolea kwake kulifanya ili wewe uokoke na wengine tuokoke. Ndugu yetu alikuja hapa alikuwa mtoto mdogo sana, sasa ni mzee. Lakini baba huyo wetu akamlea, akamtunza, akamweka, akamsaidia zote. Sasa nataka kuambia ndugu zangu hapa, nyinyi wakati wenu sasa ni kumlilia Mungu. Mungu tupatie neema, tufungue kazi kuliko hapa. Tuendelee sana, tufungue, tupanue mipaka yetu. Na wacha kukua Kisii hapa town. Fikiria vile utaenda hata kama ni huko Keroka ndani. Fungua kanisa, na unajua kwanza kuna mipaka. Ukifungua kanisa mahali popote, nitakupatia mkono sema hiyo ni lako. Ile mambo ni roho fulani ndio inahubiri hapo. Sasa ukisema kama ni jambo au mtu kazi ya ndugu yetu, mahali ambapo anahubiri na kuna sehemu ambayo hajawahi kuhubiri na watu wanakufa huko. Tumngojee kuhubiri na ataenda kuhubiri huko. Mwingine ahubiri na afungue kanisa na kazi ifanye nini? Iendelee, tutumikie Mungu. Inawezekana majaribu yenu yanaweza kuwa kama ya mzee, lakini si kwamba mtapata majaribu. Yatakuja. Yatakuja. Unaweza kupigwa, unaweza kuwekelewa neno ambalo hujaifanya, lakini kila wakati unamwambia Mungu, nakushukuru maana unajua moyo wangu. Nakushukuru maana unajua mawazo yangu. Nakushukuru maana unajua mienendo yangu. Baadaye Mungu atasimama pamoja na nyinyi. Mungu atawabarikia. Mungu atawasaidia. Maana ni Mungu wa neema. Na nataka kuambia mna nafasi kubwa na mna nzuri, mna jinsi la kutosha hapa ambayo kila wakati tutainua mikono mbele za Mungu. Mtu wa mwisho ambaye nataka nikuoze tu bila kusema. Ukisoma ile kitabu cha Wafalme ile 4 ukianzia 8 mpaka 17. Hiyo utaandika tu uende kusoma nyumbani. Nataka kwenda haraka kwa sababu ya muda, maana tuna mambo mengi. 4 ukianzia 8 mpaka 17. Inasema mwanamke mmoja Msunami. Huyu mama Msunami nitakuti mambo yake. Naye alikuwa ni mtu, lakini alikuwa na utu ndani yake na alikuwa anampenda Mungu kwa mbali. Nyumba yake ilikuwa karibu na barabara. Na unajua watumishi wa Mungu kuna jinsi fulani walivalia, wakipita wale manabii na makuhani walionekana.
Sasa Elisha mtu wa Mungu kila wakati alipitia ile njia akienda kazi mahali fulani. Sababu hakukuwa na gari, hakukuwa na pikipiki, hakukuwa na baskeli. Hivyo ile gari yao walitumia ni miguu yao. Alitembea kwenye miguu. Yule mama alimwona huyu msichana pita na bagi yake akienda akirudi, akienda akirudi. Sasa mara ya kwanza, mara ya pili akaona hapana. Na jinsi mzee huyu anatembea inaonekana anaenda mbali. Alimuita akamsalimia. Akamuuliza, mzee unaelekea wapi? Akamwambia hapana, naenda. Akamweleza basi kitu nataka kukuuliza, tafadhali uingie kwangu upate chakula. Akamkaribisha kwake akapata chakula. Si kama alikuwa na transport kidogo, pesa ya kupatia ile mbele, pengine kama alikuwa naye akampatia, akamwacha mzee akaenda. Ikawa akienda anapita kwake, akirudi anapitia kwake. Lakini siku moja huyo mama mwenye heshima alimwambia bwana yake, ninaona huyu mtu anapita pita hapa kwetu kila wakati, anakuja anakula hapa, ni mtu wa Mungu. Ukubali tu tumjengee nyumba ndogo kwenye nyumba yetu huko kwa ukuta nje isikamane, lakini mlango wako huu upande ule mwingine. Tuweke kitanda, tuweke kiti, tuweke na meza, ili kama anapita hapa atakuwa anapitia hapo, anaingia ndani analala. Mzee wake kwa sababu anapenda, unajua wale familia ambao watu wanapendana, wakiketi wanazungumza mambo yao, wanasema ndio, ndio, ndio. Na Biblia inasema mama alikuwa kiongozi. Alikuwa kiongozi wa wamama. Kama ni zamani zetu tungesema angekuwa kiongozi wa maendeleo, maana alikuwa anaongoza wamama wa dunia wakati ule, lakini alikuwa mtu wa dini, alikuwa mcha Mungu. Basi mzee akamkubali baba, akaita mafundi na watu wa kazi, akatengeneza nyumba nzuri ya mtumishi wa Mungu, rumu moja tu, kaweka kitanda. Sasa Elisha alikuja, alikuwa na mtumishi wake, alikuwa anaitwa Gehazi. Walipita huko, wanaingia, wanapewa chakula, meza bana iko, wanakulia huko ile nyumba yao, kuna taa, wanawakishiwa taa ikifika usiku, kuna kitanda wanalala, ikawa wanaenda na kurudi, wanaenda na kurudi. Lakini siku moja Mungu akamuuliza huyo mtu wake, na huyu mama amekutumikia hivi, yeye anapewa nini? Na Elisha akasikia kweli neno limeruka ndani ya moyo wake. Huyu mtu mama huyu amenifanyia mambo haya. Kaambie Elisha Gehazi kwenda umuita akuje. Kamuita mama. Na unajua wale watumishi wa mama wenye adabu hapo ingia nyumba. Biblia inasema kwa sababu huko na mtumishi wa Mungu atoki nje, anatumia huyu kusema, muulize anataka afanyiwe nini. Yule kijana akasimama kwa mlango akasema, mtu wa Mungu anauliza ni nini unataka ufanyiwe, uombewe neno kwa kuhani au uombewe neno kwa Mungu au kwa liwali, ni nini unataka utendewe? Mama alipoangalia aliona mimi ninakaa vizuri, ninaishi na watu wangu vizuri. Akamwambia hapana, mwambie mtu wa Mungu ajisumbue, mimi sina kitu nataka niombewe. Maana kama ni pesa ninayo. Maisha ninakaa hapo nyumbani kwangu ni mazuri. Kijiji watu wananipenda. Mimi ndio kiongozi wa wamama. Ninakaa hapo, ninakaa vizuri. Akaenda. Na Elisha akasema hapana, ninasikia ndani yangu huyu mtu anastahili kufanyiwa kitu. Ndio Gehazi akamwambia, unajua hana mtoto. Elisha akasuka. Na unajua tabia yetu watu wa Mungu, sisi ndio nikikuja kwako, si tabia yangu jua tu unakaa namna gani, mambo yako nini. Unajua hii ndio tabia ya watu wa Mungu wale wazuri. Wewe ndio utasimama ushuhudie habari yako. Lakini hata kuuliza uliza watoto wako wangapi? Wapi wajukuu? Kwani hujapata wajukuu? Kwani wewe huku saa? Kwani hakuna lugha kama hiyo ya mtu wa Mungu. Mengine unaweza kugusa kidonda cha mtu muumize sana. Maana maneno yetu ni mazito. Gehazi akamwambia, unajua hana mtoto. Yesu sasa. Mimi nimekaa hii muda yote ndio hana mtoto wewe. Haiwezekani. Mwambie akuja, mwambie akuja. Tena akamwita. Akamweleza wakati amesimama kule nje, akamwambia mwambie mwaka ujao mwezi kama huu Mungu atakupatia mtoto na atakuwa na mtoto kwenye mikono yake. Amen. Unajua hujawahi kuona machozi. Kumbe mtoto alikuwa anasumbua huyo mama. Ana kila kitu lakini ana mtoto. Na unajua kawaida ya wazazi wa mama, unaweza kuwa na kila kitu lakini kuna kitu ambacho unasikia hii kama ningepata ningesikia moyo wangu umeridhika. Kuna neno yule mama alisema, nakumbuka katika maandiko haya. Alilia, akamwambia tafadhali mtu wa Mungu, usiniambie uongo mimi mjakazi wangu, maana nitaumia sana. Ikifika hiyo mwaka nikose mtoto, nitakuchukia vibaya. Usiniambie, unajua mimi nakupenda, nimekujengea nyumba hapa kwangu. Elisha akamwambia neno lingine, akamwambia mama, nimetoa sauti kutoka mbinguni, wewe enda kwenda mwaka ujao. Biblia inasema nini? Ilipofika mwaka ujao mwezi kama yule, mama alikuwa na mtoto kwenye mikono yake. Mtoto alitoka wapi? Alitoka kwenye mikono ya Mungu kwa sababu ya utumishi ya huyo mama. Sasa nataka niulize swali. Mama huyu atakosa Kanisa huyo mtu wa Mungu angepata mtoto? Hapana, angepata mtoto, maana miaka ilikuwa imeenda. Lakini kumbe siri ya kujitolea na kutoa inafungua milango ya mbinguni. Ni nini unaona mama milango yako imefungwa? Ni nini unaona mzee milango yako imefungwa? Mungu ataifungua katika jina la Yesu. Kama utasoma mbele zake kwa uaminifu, kujitolea kwa moyo. Anasema Mungu si mtakatifu aseme uongo. Kama ameahidi neno ataitimiza. Alitupangia mambo mema, lazima atatupangia katika jina la Yesu. Alimbariki huyo mama. Ninakumbuka siku moja Hezekia akagonjeka. Biblia inasema akawa karibu na kufa. Isaya akatumwa. Akamwambia, ukaenda mwambie huyo mtu ninampenda, mimi siambiangi watu wajitayarishe, ninachukua watu tu hapo, lakini kwa sababu nampenda. Apange shamba lake, apawe vitu yake vizuri, aweke mtoto ambaye atachukua kiti yake ya ufalme, maana ni hata kuona atakufa tu. Isaya alipomwambia Hezekia, maandiko inasema hakumueleza Isaya, tafadhali, Bwana Mungu ananichukua. Sio uniombee Mungu wa Mungu, tafadhali mwambie Mungu aniache wiki moja au miezi miwili. Hakusema, akamwacha akaenda. Wakati anaenda, akaona akilia mke wake akuja aone machozi, atasuka. Maandiko inasema akageuka akaangalia wapi? Kwa ukuta. Huko kwenye ukuta ndiye alizungumza pamoja na Mungu. Na unajua alimuuliza Mungu swali, Mungu kumbuka vile nimeenda mbele zako. Mungu kumbuka vile nimekutendea. Nimekuwa mwaminifu. Nimetoa mali yangu kwako. Nilijenga hekalu. Unakumbuka watu walikuwa wanaabudu miungu, nikaondoa manabii wa uongo, nikawaondoa wote. Sasa kanisa, hekalu yako inaendelea vizuri. Nimekutumikia kwenye moyo. Sitaki lolote. Nasema ukumbuke hiyo. Hata kumwambia Mungu niweke wai. Tafadhali Mungu kumbuka vile nimefanya nisikufe. Hakueleza. Alimueleza Mungu fanya nini? Kumbuka. Alipomwambia kumbuka, unajua Isaya alikaa kama yule mtu atakaa daraja mbili, na yule mtu Hezekia alikuwa anakaa kama yule mnakaa kwa jogoo. Kwa hiyo lazima ucross ile town katika katikati ya mji. Wakati Isaya amefika katikati ya mji kama Kisii town, Mungu akamwambia rudi. Anamuuliza Mungu, nenda nirudi wapi? Nimesikia maombi ya yule mtu wangu, nimemuongeza miaka 15, tena atakaa na amani, kwa wafuasi wake hakuna vita, na hiyo miaka 15 ikikwisha, nitakuwa nimempumzisha. Akarudi. Akapata Isaya, Hezekia bado anaangalia kwa ukuta, anaendelea kumlilia Mungu. Akamwambia sasa tena nimerudishwa. Machozi yako wewe umejua ukiangalia ukuta Mungu ameyaona. Amekumbuka kazi yako. Amesema miaka nitakuongeza. Kanisa, Bwana asifiwe. Nataka kukuambia uwe na neno ambalo unaweza kukumbusha Mungu. Juzi niliuliza watu kwa angalia, kisha ya kwa nini ya sawa mwenyewe. Neno wote no ko ore ko mtu ngai ngai awasako kuririkana. Nini ambao umefanya ili Mungu akiwa mbinguni anaweza kukumbuka? Sasa kuna watoto wanafanyia kitu nakumbuka. Kwa watu waone, Mungu wa mbinguni aone. Nilipokuwa hebu mnisamehe niseme hilo. Mtumishi wa Mungu alikuwa na suti na alikuwa amekula kidogo kunishinda na suti kama ndogo kwake, lakini ilikuwa mzuri. Alienda kana akanunuliwa suti nzuri sana maridadi. Nzuri sana, alipewa kutoka Canada. Sasa akaona hii atanibariki nayo. Na ni kweli aliponipatia kulikuwa na mjaluo alikuwa anafanya kazi ya ufundi hapo Embu, alikutana sana. Alikuwa anaitwa Jane. Sasa nikaenda pale kwa Jane. Jane akaniambia hii nitaibomoa yote, nitarudisha pale. Kwa nimwambia tafadhali hii kama ni nzuri. Hii ya Canada hii. Hii ambayo itafanywa ya Canada hii usiharibu. Tengeneza vizuri. Kile akaniambia wewe hata shilingi 300. Unajua 300 hii ni pesa nyingi karibu suti nyingine. Niambia nitachora pole pole unaleta 300. Mimi sikuwa na 300 kama kitu. Nikafanya nini? Na kweli akanitengenezea ile nguo ikawa nzuri sana. Ai, nilipovalia hata mimi nikienda, najua mwanadamu tuna mwili. Kuna wakati unaanza unajisikia hata ukikanyaga. Si ni kweli wa mama? Kuna wakati unaingia hata kwa kioo ile kwa rumu yako, unajaribu kugeuka. Unajaribu kugusa nguo yako uone kama inakaa vizuri. Hata sisi wazee ukivalia hata una nimevalia tu mara ya kwanza. Alinipatia nguo akanisimamisha. Akasema unaona nguo kama hii nipatie Kisii.
Nilitembeza sana nikiwa Embu ndiye alinijulisha na kunionyesha kila mahali alikuwa anaitwa Kariuki. Kwa rafiki yangu sana. Sikumuonyesha nimekasirika na sikutaka kumpatia wiki ambayo inafuata. Niita nguo ikakaa kwa nyumba yangu karibu miezi 3. Nikifikiria vile nitapanga. Baadaye nikamuita Kariuki nikamwambia, unajua umetembea pamoja na mimi, nataka nikupatie zawadi. Akakubali, nikafunga vizuri. Nikapeana zawadi kwa Kariuki. Maana niliona nikivalia hiyo nguo nitaumiza moyo wangu. Na ni kweli ingeumiza moyo wangu. Sasa kule nikutoa kweli. Huyo mtu alikuwa amenipatia kweli. Ile ni zawadi ambayo mtu anaweza kujisifia. Hapana. Kitu ambacho unafanya nini unatoa na unasahau. Kwani hawa chokora tunapatia kwa tauni, kuna wakati umeuliza juzi nilimnunulia ugali. Unaona vile amenona nilimnunulia ugali. Umewahi kuuliza hivi? Hata watu wanakuwa na bakuli huko tunawapatia pesa hata hujui mahali anapeleka. By the way, kama Nairobi wengine unamwekea usiku anaenda kukunywa masora nayo. Na tunasema umempatia. Biblia inasema wewe fanya mazuri, uachie Mungu nafasi yake. Na usiulize imeenda wapi. Hapana, fanya ukitoseka. Hezekia alipofanya alimaliza. Ilipofika wakati wa ugonjwa umekuja, ni yeye na Mungu. Mungu akakumbuka. Kwa hivyo Mungu ambaye tunazungumzia ndugu zangu na dada zangu, ni wa neema na tujua na tukumbuka, lazima atatupatia katika jina la Yesu. Simama tuombe, simama tuombe. Niulize wale watoto wangu wakuja hapa niongoze wimbo mmoja wa Injili.
Akiimba hiyo roho mbaya inafanya nini? Inatoroka. Kumbe kuna mapepo yanatolewa na nyimbo. Haya. Unaigwa wapi wewe? Eh? Ati kuna nyimbo mapepo yanafanya nini? Eh. Sasa akaletwa Daudi, kalikuwa kakijana kadogo, kanaliza kondoo. Kadogo tu, kalikuwa na kinanda yake ya mkono, kametengeneza ile gitaa ya mkono. Na kalijua kusifu kwa moyo, kwa roho. Kakianza kuimba, kakiimba kabisa. Ile Saulo roho mbaya ilikuwa inaingia ndani yake, inamtoka, roho wa Mungu anashuka, baadaye anaacha kuua watu. Tunahitaji watu kama hao ndani ya nyumba ya Mungu katika jina la nani? Na ndio sababu tukianza ibada kawaida, tunaambia watu simama tuabudu. Tunaanza kusifu Mungu wetu. Kama kuna mtu amechukua mizigo nyingi wiki mzima, shetani amemsumbua na mambo na madeni na nini na makelele huko nje. Akikuja hapa hiyo makelele yote inatoka, moyo unafunguliwa, Roho wa Mungu anafanya kazi. Kwa hivyo waimbaji tafadhali, kuimba ni kitu ya maana sana kanisani. Ukipata mtu mwingine anasema hapana, hapana, imba, hapana, hapana. Huyo hajui kitu anafanya. Lakini katika taratibu. Katika nini? Unajua kuna watu waimbaji nao wana shida zao. Anajua kipawa ya uimbaji ndio peke yake. Anataka muimbe hata hakuna sababu ya kuhubiri. Muimbe mwende nyumbani. Hapana. Tunataka tusikie nyimbo, tunahitaji neno, tunahitaji maombi, tunahitaji matoleo. Tunataka ibada zote zifanyike ndani ya nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. Basi nataka tusome neno la kubariki mkate. Najua nitabadilisha pengine Mungu mnafanya hivyo leo, nitajaribu kubadilisha kidogo, mwende kama vile ninafanya. Nitasoma kifungu kimoja na baadaye nitauliza wazee wote wa kanisa pamoja na wachungaji watasimama hapa karibu na mahali ambapo tunaenda kubarikia. Kitabu cha Warumi 8 aya yake ya 31, au nirudi nyuma kidogo. Sorry. Kijana, hiki kitu nishinda kuzima, nijaribu kuzima nitashinda. Zima bila mnasema hiyo kitu. Warumi 8 tuanzie 36. Sorry, 8 tuanzie 30 na 28, 8 za 28 tuende mpaka 32. Inasema, nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili ili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao aliwaita, na wale aliowaita hao akawapatia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Maneno mazuri sana ya ndugu yetu Paulo anazungumza, anaambia hawa kanisa la Warumi. Nasi tunajua ya kwamba Mungu anafanya mambo yote na wale ambaye wanampenda. Watu ambaye wanampenda Mungu anafanya kazi pamoja na wao, na wale ambaye wameitwa kwa kusudi lake. Ninanena hivyo kwa nini? Kuna watu ambaye wameitwa si kwa kusudi la Mungu, na kuna watu wameitwa kwa kusudi la Mungu. Hata Yudas aliitwa, lakini si kwa kusudi la nani? La Mungu. Hivyo hata kanisani, hata katika utumishi, hata katika roko, hata katika wilaya au region, unaweza kupata kuna mtu ambaye ameletwa, lakini si katika utumishi wa Mungu, amekuja kwa ajili ya makusudi mengine. Hata huyo anakubalika awepo ili atimize yale ambayo Mungu angependa na yeye ayatimize. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka unipate. Kuna kitu nataka unipate. Kwa sababu unaweza kushangaa kwa nini hata katikati ya wachungaji kuna mchungaji mwenye roho chafu kama huyu? Kwa nini katikati ya wazee wa kanisa kuna mzee mwenye moyo kama huu? Katika roko, katika wilaya, katika region, katika national, unaweza kupata hata katika ofisi ya kitaifa kuna mtu mmoja mwenye roho mbaya. Kuna wale wameitwa kwa kusudi la Mungu na kuna wale wameitwa kwa kusudi la mtu mwingine, na wamekubalika wawepo huko. Yudas alikuwa na kazi yake. Leo hii hatungeokoka. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama Yudas angekuja leo hatungefanya nini? Maana tulikuwa tunahitaji mtu wa kumsaliti Yesu. Ili Yesu apelekwe msalabani, akufe, ateseke, damu yake hii ambayo tunaenda kupokea Itusamehe dhambi zetu na itupatie amani na uzima wa milele. Kwa hivyo Judas alikubalika kwa sababu hiyo. Ndio maana Yesu alisema niliwaita 12 lakini mmoja ni wa nani? Yes. Kwa hivyo mkimwona mwingine kwenye region, mkimwona mwingine kwenye wilaya, asikusumbue akili. Umkubali ameletwa naye hana kazi yake. Na by the way, ngoja nikwambie, ukiwa na watoto wote hakuna mwingine anakukula kichwa kidogo, utafaulu kuomba. Wacha mwingine awe huko anayekuwekea pilipili kwa macho, anakufanya unaomba. Ukifanya biashara inaenda mwee, utamsahau Yesu. Msimamo yako ni vizuri. Lakini ukipata kitu kingine na kuwekea break, itakufanya ukuje kanisani kuomba. Utamwambia pastor nisaidie. Pastor nina shida, nataka unisaidie maombi. Bishop tafadhali ukienda kuomba na mimi nikumbuke, hata wewe utanipatia kazi. Kwa hivyo mengine yapo kwa sababu ya kufanya utukufu wa Mungu. Na kama hujui nikwambie leo, Biblia inasema tunapokea taji tatu. Ngapi? Kila mtu weka vitole, taji ngapi? Taji ya kwanza ni ya wokovu. Ile tuliokoka miaka 40, maana mimi niliokoka 79, nimemaliza miaka hii ni mwaka wa 45 tangu niokoke. Na yule ataokoka leo, sisi sote tutapokea asubuhi. Unasikia? Yesu alisema alianza asubuhi, alianza mchana, alianza jioni, wote mshahara ni nini? Uzima wa milele kwa wokovu ni moja, hakuna tofauti. Lakini kuna taji nyingine ya pili inaitwa taji ya kazi. Ile kazi ambayo umefanya, maandiko inasema utalipwa kulingana na kazi yako. Yesu anasema tazama, ninakuja na ujira wangu kuwalipa vile kazi yenu ilivyokuwa. Na hii sasa, kama mimi ninafanya kazi na mke wangu hafanyi, hatutalipwa pamoja. Inawezekana mimi ni bishop nisifanye kazi vizuri, mke wangu afanye vizuri, tukifika mbinguni atapata taji yenye kumetameta. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli inasema waliongoza wengi kutenda haki. Hasa nyinyi wazee wa kanisa, nataka niwapatie moyo. Wale waliongoza wengi kufanya haki watapokea taji inayometameta. Danieli inasema hivyo, ile 12 ukiteremka yote. Kwa hivyo kazi yako utapata taji ya pili. Taji ya tatu, kanisa Bwana asifiwe. Yakobo anasema muhesabu ni furaha tele mnapopitia majaribu mbalimbali, maana mkisha kuyapita mtapata taji ya ushindi. Sasa wewe ambaye hutaki upate taji ya ushindi ni yule ambaye hutaki majaribu. Umesikia? Na ndio wale wengine mtu akigonjeka anasema huyu hajaokoka vizuri. Mtu ameokoka hawezi kugonjeka. Mwambie ninagonjeka kwa sababu ninataka taji yangu itengenezwe. Ukigonjeka mzee, ni taji yako inafanya nini? Maana Mungu anaangalia aone kama utatoka kwa wokovu. Unajua kuna watu wanagonjeka, atakimbia kwa waganga, ataenda kutafuta njia nyingine, ataenda kuombewa kule nje kwa mashetani ili apokee uponyaji, anafikiri anarogwa. Lakini mtu ambaye ameokoka anasema Bwana, nakuachia maisha yangu, ukipenda kunichukua kama vile nitakaa, wewe ndio nitakutegemea. Unapamba taji yako, inaitwa taji ya ushindi. Kwa hivyo mambo haya lazima tuyapokee katika jina la nani? Kwa hivyo ndio nilikuwa nasema hapa, wale walioitwa kwa kusudi la Mungu. Mungu anafanya kazi si na kila mtu, wale wanaompenda. Kama unampenda Mungu huwezi kufanya mabaya. Kama unampenda Mungu huwezi kuchokoza mwingine. Kama unampenda Mungu huwezi kusengenya mwingine. Kama unampenda Mungu huwezi kusikia wivu kwa mwingine. Kama unampenda Mungu ungependa kumtendea. Biblia inasema unapenda mwingine kama vile unavyojipenda. Maana ni ndugu yako, ni mkono wako. Unajua niliwaambia sisi ni mwili moja. Hii kidole moja kikonjeka, si utakituma hospitali mwili ubaki nyumbani kufanya kazi ile. Unafanya namna gani? Yaani kidole peke yake. Na inabidi ulale hospitali kwa sababu ya hii kidole. Miguu haina shida, macho haina shida, kichwa haina shida, mwili mwingine hauna taabu, lakini kwa ajili ya kidole kitakupeleka mwili mzima wapi? Hospitali. Hivyo ndivyo ilivyo. Tunapopendana, shida ya mwingine inakuwa kama yako. Yaani neno lile nasikia litendewe na nastahili kukutendea wewe. Wale wameitwa kwa kusudi la Mungu ili awapatie mema. Mema Mungu ametupangia, tutayapokea katika jina la nani? La Yesu. Chini yake 31, sikia vile anasema. Basi tuseme nini juu ya mambo hayo? Kama Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Yeye ambaye hakumwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukarimia mambo yote pamoja naye? Kama Mungu yuko upande wetu, Ni nani atakayekuwa juu yetu? Je, ni magonjwa yatakuwa juu yako? Umasikini utakuwa juu yako? Fitina itakuwa juu yako? Shida itakuwa juu yako? Hapana, hakuna kitu kingine itakuwa juu yako. Unaposoma Biblia kuna mahali inasema ya kwamba hakuna uganga wala uchawi kwa Mwisraeli. Mwisraeli ni wale wamemwamini Yesu, ni mimi pamoja na wewe. Hakuna lolote ambalo linaweza kupangwa mbaya likakupata. Watu watakuwekea mitaro kwa barabara, utapita tu katika jina la nani? Maana kama Mungu yupo upande wako, hakuna lile ambayo litawezekana. Mungu anayaweza mambo yote. Mimi ninakuwa na moyo mkubwa sana. Ninaambia watu, yale Mungu amenipangia huwezi kupangua. Yangu. Hata uende wapi? Hata mtu aende akae Zaire, au aende sijui ni wapi waganga wakubwa wanapatikana. Hataweza, maana mipango ya Mungu itatendeka. Maana amesema wale ambayo wanampenda Mungu anafanya mambo yote mazuri pamoja na wao. Kwa hivyo ndugu yangu, anauliza nani atakayetustaki? Nani atakayetustaki? Anakosaje kutubaribia vitu vyote pamoja na yeye? Kama alimtoa Kristo kwa ajili yetu, alimtoa Yesu. Mungu alikupenda kiwango ya kumtoa Yesu. Huyu ambaye tunaenda kusherehekea siku ya leo, atakosaje kukupatia mambo yote? Yote ni yako, utayapokea, maana Mungu ameahidi hivyo. Mungu wa neema anatembea pamoja nasi. Ukisoma huko mwisho kabisa, sitaki kusema ninakodi tu, hiyo 8:35 inauliza ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Nani atakayetutenganisha? Ni jambo gani mama ambao unaona hili ni kubwa nitamwacha Yesu? Mzee wangu, ni nini ambao unaona ni nini? Nini utalimuunganisha na Yesu? Ni nini ambao utaona? Ni helikopta utanunua, usije mahali unaweka hapo useme kwa sababu nimekosa kiwanja kuwekelea helikopta, sasa nitaachana na Yesu. Nini kubwa? Hakuna. Huwezi kumlinganisha chochote na Yesu. Ikiwa Mungu alitupenda hivyo akamtoa Kristo, atakosaje kutupatia mambo yote pamoja na yeye? Anauliza, je, ni umaskini? Ni kupigwa na upanga? Ni kutembea bila nguo? Ni kulala njaa? Ni kuchekelewa na watu ambaye itatutenganisha na upendo wa Kristo? Anasema hapana. Hii ingine nitasoma tu ili baadaye niite wazee tubariki mwili. Huko chini kabisa, sikia vile anasema. Kule chini kabisa 30 na ngapi? 37. Lakini katika mambo yote sisi nirudie, lakini katika mambo hayo yote sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwake yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakiwezi kututenganisha na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Hata kama ni malaika au ni mauti au ni nini, haiwezi kututenganisha na upendo wa Kristo ulio wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Maana Mungu anatupenda hivyo. Ndugu zangu, tukae katika huo upendo wa Mungu. Tukae katika huo upendo wa Mungu. Karibuni Yesu anarudi. Juzi nilikuwa nafundisha vijana tukienda na wao mahali fulani, nikawaambia unajua kuna vita ambayo inaendelea Israel pamoja na Palestina. Niliangalia juzi kwa TV watu wengi wamekufa, wamebomoa ule mji wote, wale mnaangalia Al Jazeera, ile town imekwisha. Kama una hiyo kwenda uweke, imeisha kabisa. Town kubwa kama Nairobi imebomolewa. Asilimia 85 ya nyumba zimeangushwa. Ghorofa tena zilikuwa nyingi tena nzuri. Unajua ile nchi ni tajiri, wana visima vya mafuta na Waisraeli Waarabu wanasaidiana, imejengwa ajabu, lakini imebomolewa na watu zaidi ya 20,000 wamepigwa mabomu na Waisraeli. Na walifanya hivyo kwa nini? Maana walienda kuchokoza Waisraeli, kumbe Waisraeli wakaingia. Nikaambia vijana, mambo haya mnayoyaona si ya kawaida. Ingawa siku hizi tumelala sana, hatuhubiri juu ya kunyakuliwa kwa kanisa. By the way, kuna elimu ambayo nilikuwa ninafundisha sana, na hata ndugu zetu kama Makoli tulifundisha zamani juu ya kurudi kwa Yesu. Watu ni kama tulienda tukakwama, sasa tunahubiri amani, baraka na nini dunia, ni kama watu tumesahau kuna mahali pengine tunaenda. Lakini kanisa linakuja kunyakuliwa. Kanisa litanyakuliwa mpaka uchungu umekuja duniani. Na uchungu unaanzia kwa Waisraeli. Hii si ile, lakini ni mwanzo wa matayarisho ya ile. Unajua dunia, Biblia inasema watajigawa kuwa makundi mawili. Moja inaitwa Gog na nyingine inaitwa Magog. Kuna timu ya Waisraeli wataunga mkono, kuna timu ya wale wataunga Waarabu mkono.
Kuna wazungu wataenda kwa Waarabu, kuna wazungu wataenda kwa Waisraeli. Dunia mzima, hata Afrika. Kuna nchi za Afrika kama Kenya zitaenda kwa Waisraeli, kuna nchi zingine kama South Africa zitaenda kwa Waarabu. Watachigawa vizuri sana. Baadaye kutapigana vita inaitwa vita vya Hari-Magedonia. Vita vya mwisho, wakati Yesu atashuka ili akuje kusimamisha hiyo vita, baadaye kanisa linafunguliwa tuende kupumzika pamoja na Bwana. Kutatokea mambo mengi katikati hapa ambapo mnahitaji elimu, mnahitaji kufundishwa. Ili mtu unapotembea usifikiri mbinguni tunaenda kesho au tunaenda mbinguni. Mbinguni tutaenda kwa njia nyingi, kuna mambo mengi yatapitia. Wale wamekuja kupumzika hawatapitia hayo. Wale tuko hai katika dunia hii, kuna mambo mengi, matayarisho, mambo mengi ambayo yatakuja kutendeka. Kwa hivyo nikasema hii inatuonyesha wakati wowote Yesu anaweza kuja. Tufanye nini? Tukae macho, tuwe tukiomba. Kama tunakula tunakunywa, tufurahishwe na hiyo, tusiache kutafuta. Lakini tusikwame kwa hiyo, maana Yesu anaweza kurudi wakati wowote. Ukisoma ile kitabu cha Mathayo, alisema wale wasichana watano walikuwa werevu, wengine watano walikuwa pumbavu. Werevu waliweka taa zao mafuta, watano waliweka mafuta hawakukumbuka anaweza kuchelewa. Alipochelewa alikuja akapata wamelala. Na ni kweli wote walikuwa wamelala, lakini wale walikuwa na mafuta waliwakisha taa zao. Inamaanisha itafika kiwango ambao watu watafika wamepumzika kama ni wamefika mwisho. Mwisho Yesu anakuja, anatupata wapi? Tujitayarishe, anaweza kuja wakati wowote. Mungu anafanya mambo yote na wale wanaompenda. Na kwa sababu tunampenda, Mungu atafanya mambo mazuri pamoja nasi katika jina la Yesu. Wazee sote tusimame tafadhali, mkuje hapa mbele. Tabanga laini wachungaji na nyinyi kujeni hapa. Wachungaji na nyinyi kujeni hapa. Tusimame sote kanisa tuombe, ndio mketi tunapobarikisha mkate. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo, ibada hii ambayo tumeingia Bwana ni ya kukumbuka kazi nzuri ambayo Yesu mwana wako alifanya kule msalabani. Ilikuwa ni mzigo mzito kiwango ya kukuomba umpitishie, lakini alisema mapenzi yako yatendeke, na ikawa mapenzi yako ni kwamba achukue ule msalaba, damu imwagike kwa ajili yetu. Tunaenda kubarikisha mwili na damu yako Yesu mwana wa Mungu. Nataka niliombee hili kanisa uweze kuyafungua macho yao ya ndani, waone umuhimu wa ibada hii ya maana ambao tunaingia sasa. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Sasa wazee, nataka mgeuke mwangalie mbele hapa. Mgeuke mwangalie hapa mbele. Na ni wazee wanabarikisha mkate. Basi wale wazee wawili wanabarikisha mkate wawili. Mmoja akae kwa kikombe na mwingine akae kwa sahani ya mkate. Yule anakaa kwa sahani awe karibu na yule anakaa karibu na mkate. Tukisogea tu, songea wachungaji, songa kuja hapa kidogo. Waje wakuja hapa ndio waangalie watu. Hata wengine mkikuja nyuma yangu si pale, wachungaji wengine mkija nyuma yangu ndio hivyo. Ndio. Sasa mzee mmoja awe karibu na mkate. Nitasoma lile neno la kubarikisha mkate. Na ninaposoma wakisimama hivyo, tafadhali kuna neno nataka niweke kwenu. Hii ni ibada ya maana sana. Ibada ya maana, na si mazoeo ya dini, si mambo ya dini yetu. Ni Yesu aliambia wanafunzi wake, mfanye hivyo kwa ajili ya kunikumbuka. Hivyo tunapofanya sehemu hii ni sehemu ya kumkumbuka Yesu. Na tunaposoma kitabu cha Wakorintho, tunaposimama hivyo, inasema ya kwamba tusifanye neno hili kwa kudhihaki au kwa mzaha. Mtu anastahili kujioji kwanza. Maana mkate huu ni mkate wa kawaida, ila ni divai ya kawaida tu, lakini ikishaombewa inageuka inakuwa ni mwili wa Yesu, unageuka inakuwa ni damu ya Yesu. Ndio maana wazee hawa wetu wa kanisa wanapoenda kutamka yale maneno wanatamka maneno ambayo yanaleta baraka na amani ndani ya mioyo yetu. Basi nitasoma na baadaye nitauliza wale wazee waweze kubarikia. Kitabu cha Mathayo 26. Na kawaida tunapobarikisha wazee ninauliza tuwe tunasimama hivi, maana nyinyi ndio mnaongoza hii sehemu ya maana, huwa mnasimama hivyo. Mchungaji wanapokuwa hapa kando na wale wazee wanaongea, wanaongoza, tunastahili kufanya hivyo, maana nyinyi ndio mnasimamia kazi hiyo. Kitabu cha Mathayo 26 na aya yake 26, nitasoma hilo neno katika jina la Yesu. Biblia inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Nataka mzee ubariki mkate katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako. Jehova, tazama mbele yetu kuna mkate ambao ulitolewa kwa ajili yako Bwana na kwa ajili ya maondoleo ya dhambi zetu Jehova Jire. Baba, tunaomba ya kwamba tunapoenda kupokea huu mkate ukaweze kutuponya magonjwa yetu, ukaweze kutupa nguvu za kuendelea katika safari ya wokovu katika mwaka huu. Jehova Mungu, ukaweze kuwa pamoja nasi, ukaweze kuinua kanisa lako Baba, ukaweze kulibariki na kulitenda mambo makuu katika jina la Yesu Kristo tunaomba, tunashukuru.
Amen. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, kinyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ni damu yangu ya agano jipya kwa ajili ya wengi, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mzee, naomba ubariki kikombe.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tuko mbele zako wakati wa mchana wa leo.
Yesu mwana wa Mungu.
Mbele zetu kuna kikombe damu ambaye ni mfano wa damu ambaye ilimwagika pale msalabani. Tunakumbuka kazi hii ambayo ilitendeka pale msalabani. Ukasema na tuwe tukifanya hivyo iwe ukumbusho kwa ajili ya wokovu Baba wetu. Tunapotumia hiyo kikombe, tunaomba ukatubariki. Tunapotumia hiyo kikombe, Baba Mungu Mtakatifu, ukae pamoja na sisi.
Asante Bwana.
Hebu tunapopokea Baba, ukatutia nguvu, ukatuongoze katika njia zako Bwana.
Yesu mwana wa Mungu.
Mwaka huu tunakutarajia, na kwa sababu mwaka huu umeanza pamoja na sisi, tunaomba ukatuongoze katika huo mwaka. Tukabidhi mambo yote mikononi mwako, tukijua Mungu wetu ni pamoja nasi. Ni katika jina la Kristo Yesu tuomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Basi tukisimama hivi wazee, nataka wale ambao walibatizwa leo, maana sasa tumebariki mwili, ndio itakuwa timu ya kwanza tunakuja kuwaunganisha na kanisa rasmi, na tubarikie hao, na ndio watakuwa watu wa kwanza kupokea mwili wa Kristo. Sasa wazee, nataka murudi upande ule mwingine mkiangalia hapa. Mkirudi upande ule mwingine hamtaketi, sogeza viti nyuma kidogo, mtasimama pamoja nami. Wale waliobatizwa wote, wale mliobatizwa leo, njoo hapa tuwaunganishe pamoja na kanisa tafadhali. Wale mmebatizwa leo, kujeni hapa mbele. Wale mmebatizwa, tufanye haraka kidogo ili tuokoe muda wetu, maana tuna mambo mengi. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Kasogea mbele. Basi ndugu zangu hawa na dada ambao mmesimama mbele zetu, nataka nishukuru Mungu sana kwa sababu yenu, maana mlikata kauli mkapatia Yesu maisha yenu, na leo mlipelekwa kule majini mkaenda kubatizwa. Ubatizo si kumzaa mtu mara ya pili, mlizaliwa mara ya pili mlipomwamini Yesu kama Mwokozi ndani ya maisha yenu. Kubatizwa ilikuwa ni kula kiapo ya kwamba umekubali kufa na Yesu na kufufuka pamoja na yeye, kama vile Yesu alipowaambia Yohana alipokataa asimbatize, akamwambia ukubali unibatize ili tutimize haki yote ya Mungu. Kwa hivyo leo mmetimiza haki ya Mungu ya kubatizwa, ya kula kiapo, unataka kumtumikia Mungu. Basi kwa sababu leo mlipeleka shida zenu zote na taabu yenu na dhambi za zamani ndani ya maji mengi, mumetoka kama viumbe vipya, muanze kumtumikia Mungu. Na tunapoenda kuwaunganisha ndani ya kanisa, sasa nyinyi tunawaita wale ambao wanashuhudia kutoka mbali, si mashabiki. Nyinyi ni wasaliwa, ni members wetu rasmi tunapoenda kuwaombea. Hivyo nataka kusema ya kwamba tutawaunganisha, lakini kabla sijawaunganisha, maana muda unaenda, kuna mambo mengine ambayo ningefanya kwenu, lakini nataka mseme mambo haya nyuma yangu. Nataka nyinyi ndugu mkuje hapa, maana nyinyi watatu, kujeni nyuma ya hao, na hata wewe dada kaa nyuma ya hao. Aha, songa hivi kidogo, songa tu, songa kidogo. Nyinyi msisonge, hao wako nyuma, nataka wasongee. Songa dada, wewe nyuma ya huyu. Songa tena, songa kidogo hivi. Sasa nataka mseme maneno haya nyuma yangu. Sema, mimi leo nilibatizwa kuwa mshirika Wa kanisa hili la Full Gospel Churches of Kenya, nitakuwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele za kanisa. Nitakuwa ninatii yale maneno wachungaji na wazee wataniambia. Nitafanya kazi ya Mungu kama vile nitapangwa. Nitakuwa mwaminifu hata kwa matoleo yangu. Ninaomba Baba unisaidie katika jina la Yesu. Amen. Kanisa, tupigie Bwana makofi kwa ajili ya ndugu zetu. Basi nataka kuweka magoti yenu chini, nimuulize Mchungaji Mangi, weka magoti chini, weka magoti chini, msijali tu mambo ya nguo, hapa ni pazuri. Sasa Mchungaji Mangi, ukichukua microphone, nitakuuliza uwaombee, baadaye nitatamka maneno ya baraka kwa nyuma. Wachungaji, nataka mzunguke nyuma yao tafadhali. Wachungaji, mchungaji tupite huko. Reverend Makori, nataka ukuje hapa karibu na mimi. Ndugu yetu akiomba, nataka utaliombea kanisa kwa sababu ya utakaso, ndio kupokea mwili wa Kristo. Basi Mwangi, omba.
Tunakushukuru Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu mwana.
Nasema ni asante kwa sababu ya ndugu na dada zangu ambao Mungu wetu tumewabatiza siku hii ya leo. Ukazidi kuwalinda na kuwatenda mema katika jina la Yesu. Wakazidi kukaa katika maisha mapya kwa sababu wewe ulikuwa na makusudi mazuri juu ya maisha yao, na kila tendo linalotendeka katika nyumbani mwako ikaweza kudhihirika katika jina la Yesu. Wakati wanapofanya kazi zozote, wakati wanapokaa kila mahali, Mungu wa mbingu wakaweza kuwa kielelezo. Walinde na uwahifadhi, maana ni kanisa lako.
Asante Bwana.
Baba, katika jina la Yesu naomba rehema zako na fadhili zako, maana sasa tunataka tupokee mkate, na Baba wetu kanisa lako wataendelea kulipokea ama wataendelea kuupokea huo mkate na damu katika jina la Yesu. Watakaza watu wako, watu wako wapate kibali katika jioni hii ya leo, wakaweza kuwa na wimbo mpya katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Hata mwanzo wa mwaka huo bado tunakuhitaji, uwaweke nguvu watu wako, uwalinde watu wako katika utukufu wako.
Yes.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Baba, nabarikisha watu hao mbele zako. Wanapotoka hapa wabarikiwe katika nyumba zao, kwenye masomo yao, kwenye kazi zao, kwenye biashara yao, lolote ambalo watagusa kwenye mikono yao waweze kupokea baraka, ukawafiche kwenye damu ya Yesu, waweze kuwa washuhuda wako, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes, Lord. Amen. Amen. Amen.
Amen. Simameni, simameni, simame sasa.
Amen.
Nataka Reverend Mwangi utuongoze mkiwa na wachungaji na wazee kuwapatia mkono wa kuwakaribisha kanisani. Wasalimie. Sasa mnakuja mwasalimia, hiyo ndio jambo. Na unamweleza maneno karibu, unamkaribisha.
Mungu akubariki. Barikiwa sana. Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki kabisa.
Amen.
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 Amen. Amen. Amen. Amen. Wazee nataka mshike hawa, ndio mnachunga hawa.
Amen. Amen.
Wakaribishe, wakaribishe sasa.
Amen. Amen.
Wakaribishe sasa katika jina la Yesu.
Amen. In the name of Jesus.
Asante kwa Mungu.
Thank you.
Asante sana wazee. Asante, wapatie mkono. Wapatie mkono, wapatie mkono.
Amen. Amen.
Wapatie mkono, asante. Tunashukuru sana. Waambieni karibu, unawakaribisha. Unawaambia karibu. Unawapatia mkono kwa niaba ya kanisa.
Amen.
Amen. Ya, kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nataka hawa ndugu zetu wakimaliza kusalimiwa, tutawakaribisha na sisi pia. Tutawakaribisha kwa kuwainua mikono. Kanisa Bwana asifiwe. Hebu nyinyi muinue mikono. Inua mikono msalimie kanisa hivi. Hawa si kanisa, hawa mko hapa. Inua kanisa mikono, wainulie mikono. Wainulie mikono. Kanisa tunakaribisha watu hawa. Basi na sisi wainulie mikono kuambia karibu katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa baraka wabariki. Basi nataka nirudishe microphone kwa ndugu yetu Makori, tutasimama zote. Wazee turudi mahali petu. Tutasimama zote. Unajua Biblia inasema watu wajihoji kwanza. Tumebarikisha. Tukibarikisha sasa tunaingia moja kwa moja kupokea. Inaweza kuwa pengine kuna mtu ulizungumzia na ukasikia moyo wako ulikwazika.
Lakini Mungu ni wa neema. Tunataka kulifungua hiyo jambo litoke na upokee mwili uwe baraka kwako katika jina la nani? Simame sote kanisa juu. Simame sote juu. Simame sote juu. Simame sote. Simame sote ndugu yetu anapotubarikisha. Tumebarikisha, wazee wamebarikisha mwili, sasa tutaenda kupokea. Lakini nasi tunataka kumwambia Mungu pengine kama mwanadamu inaweza kuwa kuna kitu nilinena kikakukosa mwingine sijui. Na kuna mtu anaweka hilo kwa moyo. Na kwa sababu hii mwili ni mtakatifu, nataka Bwana utakase moyo wangu nikipokea nipate kibali mbele zako katika jina la Yesu. Karibu mzee.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunasimama mbele ya madhabahu haya tukikiri ya kwamba hakika Bwana ulifanya kazi njema kule Calvary. Tazama, kikombe na mkate vishabarikiwa, na waleta wapendwa wako, watoto ambao wameokoa Bwana, ya kwamba tunajua ya kwamba dunia hii kuna mambo mengi, lakini naombea yeyote yule aliye na shida zake za ndani, Bwana ukaweze kumwondolea katika jina lako. Kuna wengine tumekwashana kwa sababu ya kazi hapa na pale, iwe ni katika huduma yetu, iwe ni katika kule kwa biashara zetu, iwe ni katika familia yetu. Baba, tunaweka mambo haya yote mikononi mwako, ukaweze kutuondolea Bwana. Tunapoenda kushiriki, tuwe watu huru, tuwe ni watu ambao wamesamehewa pamoja na wewe Mwokozi. Nafungua kila mmoja sasa wanapoenda kutumia kikombe hiki na mkate, wawe huru kabisa katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi, na mtu aseme amen.
Amen.
Barikiwe.
Basi nataka nirudishe microphone kwa ndugu yetu.